Ndugu waandishi, ndugu viongozi wa chama, ndugu wanachama na wale ambao wamekuja hapa kwa ajili ya shughuli hii ndogo lakini muhimu sana. Karibuni sana, asalamu alaykum. Mimi naitwa Hamad Masoud Hamad. Nimezaliwa mwaka 1957 Novemba 15. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo umri wangu ni kiasi hicho, kama kawaida ya tulivyo. Ukipata nafasi, ukipata fursa, ukipata bahati, basi jambo la kwanza ni kama umezaliwa, basi wazee wako wakutafutie la kufanya. Kwa hivyo moja ambalo nilitafuta kufanya mimi ni kusoma. Kwa hivyo nimesoma elimu ya duniani, secular education, kuanzia darasa la kwanza mpaka kufikia chuo kikuu, na nina shahada ya pili ya uhandisi wa ujenzi. Ni kwa sababu kusoma hakuna mwisho. Ni juzi tu tarehe 16 mwezi wa 12 nilitunukiwa Masters Class Certificate katika uongozi na katika shughuli nyingine za maisha. Kwa hivyo katika elimu niko hapo, ni mhandisi wa ujenzi mwenye shahada ya pili. Nimefanya kazi katika serikalini, nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 3, nikaenda masomoni, niliporudi nikahamishiwa elimu, nikapelekwa Wizara ya Maji, Ujenzi na Nishati. Huko nilipewa cheo cha mhandisi mkuu wa maji, lakini baada ya mkurugenzi aliyokuwepo kustaafu mwaka 1985 nikateuliwa na marhum Sheikh Idris Abdul Wakili alikuwa rais siku hizo kuwa mkurugenzi wa maji. Kwa hivyo nimehudumu katika serikali kama mkurugenzi wa maji kwa muda wa miaka 5 mpaka mwaka 1900. Na nilifaidi, nilikuwa mwakilishi, nimekuwa waziri. Sasa hayo ndo nasema ni vitu ambavyo usitaje tu ambayo yamekuta mabaya na mazuri vile. Sitaki nichukue muda wenu mrefu, lakini nafikiri hayo ndio ambayo mko mna katika shughuli zangu ama za fani yangu au hata kisiasa. Nimesafiri nchi nyingi zaidi ya nchi 17 ambazo ni nchi hasa ambazo za maana: Faransa, Uingereza, Ujerumani, Denmark, Sweden, Norway, United States of America. South Africa ndio ilikuwa kama kwetu. Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamin, uzoefu ambao nimeupata ni mkubwa, na ndio maana alipofariki baba wetu, nembo yetu, nikasema kwa ambavyo nimekaa na marehemu kutoka day one mpaka anapofariki, mimi shule nilikuwa sikopii, lakini huyu nimemkopia. Yaani naamini kabisa kabisa nimemkopia. Kama nilikuwa na tabia ajabu ajabu, basi nilimsoma yeye nikabadilika. Ni kiongozi, ni icon ya Zanzibar. Nikasema basi kama ni hivyo, kwa sababu struggle hii iko siku itafika mahali tunapotaka. Kwa hivyo nikasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu huyu amefariki, ingekuwa Maalim Seif yupo hata kuthubutu kuzungumza. Kuna siku kiongozi mmoja mkubwa katika chama, tena mkubwa hasa, alinijia nyumbani kwangu. Nilistaajabu kwa nini amekuja, simtaji, lakini aliniambia, alikuja na dereva wake, akamwambia dereva wake tupishe kwenye gari, tukawa wawili tu, yeye haendeshi gari huyo. Akanambia ananiita Bin Masud, Bin Masud, nimekuja, niamini kwamba nimekuja kwa jambo muhimu. Haya, Anaambia bwana, tumekaa tumepima tumefanyaje, lakini jitayarishe kumrithi Maalim Seif. Shahidi ni Mwenyezi Mungu, na huyo wa pili ambaye nilikuwa naye ndio anaweza akasema. Vipi? Jitayarishe kumrithi Maalim Seif. Sikumuuliza kwamba atakakufa, atakajiuzulu, atakafanya. Nikaambia na kuheshimu sana. Hapo ushapofika usitie koma, tia full stop. Una jingine? Ah, maana nimekuja hivyo hivyo. Nikamwambia hapana. Wewe kama umekuja kunichuma, mimi ni mkarafuu, ushauchumwa, hauna hata tende. Umekuja kili, anambia wallahi lazima kilila kwa sababu tumeona hivi na hivi, akasema siku yake. Nikamwambia no. Siku ya pili nikaenda kwa marehemu Maalim Seif. Nikamwambia wala 1 2 3 4 5. Nakwambia mapema ili hayo mambo yanaweza kaenea huko. Mimi am very loyal. Yaani nakuheshimu na kupenda na kutunza na kuenzi. Hakuna mtu yote wa kuniambia habari hii. Wewe ni mpaka Mwenyezi Mungu atakapokutia kaburini au tufikishe pahali. Kwa hivyo kuna tena wanakwambieni saa hizi mtu huyo ukimwambia atacheka tu, kwa sababu anajua ni kweli. Kwa hivyo kwa kifupi sitaki, kwa sababu najua pengine mtazungumza swala moja tu. Kwa hivyo alipokaa naona akasasa. Kwa ufupi nisende mbali sana, watu wananijua. Na mimi nasema tena, mtu hajisifu, lakini kusubiri kusifiwa unaweza kusifiwa hata siku moja kwa mambo unafanya. Mimi ni mtu wa watu. Moja ambalo nimelichota sio kwa kijiko, kwa Paulo, ni hili kwa Maalim Seif. Mtu wa watu, mdogo mkubwa, masikini tajiri, na zaidi hawa wanyonge. Siku moja katika jimbo langu la Ole, kuna mzee wangu mmoja, yani maskini siki, ukienda wewe anakaa wapi hivi na hivi na hivi na hivi, si mzee wangu kunizaa, lakini nakusudia ni mzee kwa maana. Basi Ramadhani bwana, jimbo langu la Ole, kuna mahali siku hizo jimbo la Ole lilikuwa nafika mpaka Kiuyu, kunaitwa Mangweni. Nasali pale magharibi, kila mtu vipi mheshimiwa, mbona uko hapa? Twende kwangu, twende hivi, twende hivi. Nikamwambia shalillahi, mimi leo naalikwa hapa. Nilikwenda shai target zamani hapo ninapokwenda, nikaenda kwa nyuma nyuma, nakwenda wapi? Nikaingia kwenye kivuru kule Pemba. Kivuru ni kijumba cha makuti, unainama, maana yake ukisimama hivi utajigonga. Eka ana muhogo wa msambwija, hauna hata dagaa, msumari wa bati tunaita kule pale, na uji wake. Nikamwambia mama, leo hapa hapa tutabanana. Mama akahumiwa. Ah, vipi bwana wewe? Wanajua maglisho yao. Ilikuwaje ukaja hapa? Nikamwambia mimi nafuturu hapa leo. Akatafuta sahani pale akanitia wangu. Mimi na yeye na wale wengine. Nikamwambia bwana, nendeni mkafuturu kwenu. Basi hiyo alfajiri tukamaliza tukazungumza, basi mama asante sana kwa futari, Mwenyezi Mungu atakulipa hivi na hivi. Siku ya pili umaskini wake yote yule mama, alfajiri nyumbani kwangu nasikia kuna mtoto ana majogoo mawili kayakumbatia. Ah, vipi? Kanipa bibi. Bibi gani? Pale ulipokwenda futuru jana. Asema jana ilikuwa hana nini, lakini leo hii haya leo utafanya kitu wewe. Nakwambieni mimi ndivyo nilivyo. Ukienda baraza siku ya kahawa, sijui baraza ya kashata, huko waulizeni watu wale kwa ufupi, sitaki ni. Unakwenda sokoni watu wamejaa hivi. Siku moja nitawachekesheni. Natemka pale Kianga, shakuwa waziri. Kianga makujua ole. Natemka pale pale kwa msam hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna jamaa pale anaitwa Idi Ndege, kachinja dume. Nyama inatoja tu tu tu. Basi wallahi watu walijipanga. Yule nusu kilo, yule kile moja hivi hivi mpaka ikamalizika. Nakuja kwa bili 800,000. Na mheshimiwa watu wako hao 800,000. Basi nikamwambia nitakupa kesho. Kwa ufupi nasema mimi ni mtu wa watu. Binadamu mapungufu ndio kazi yake, si malaika. Mapungufu ninao tena. Na nisingeona mapungufu si kwa binadamu. Lakini kwa binadamu aso ile na lile. Lakini kisiasa nakwambieni nimeiva. Na miaka 30. Februari kesho atimiza miaka 30. Uzoefu alhamdulillah. Umaarufu oho sitaje. Lakini mimi si mtu wa show off.
Mimi nimo zaidi kwenye results kuliko shouting. Nafikiri baada kusema haya na ambayo sikuyasema mnayo mtanikumbusha. Asalamu alaykum.
Asante.
Ndani ya chama na hata katika siasa za zinapofika. Lakini swala jingine, wana ACT Wazalendo watarajie kitu gani endapo pale ambapo utakapoikamata ile nafasi yako ya kuwa mwenyekiti wa taifa, na pale ambapo utakapoipata nafasi kama ambayo unaiomba, je, msimamo wako katika nafasi kama ulivyokuwa awali kwenye chama utaendelea pale pale, ama baada ya kukosa madaraka utakiacha chama kiendelee na harakati nyingine na utaondoka? Ni hayo.
Asante, subiri Imam Hamadi. Salim, nilikuwa na mkono wako. Huna tena swala? Tafadhali yajibu haya kwa ufasaha, kisha washukuru waandishi, tumalize shughuli yetu usalama usalimini.
Asante. Sheikh Yasir, asante sana. Asante sana kwa swali. Maswali madogo matatu lakini jawabu lake ni kubwa sana. Nitajitahidi kwa mfupi. Kwa ufupi. Kwa nini nilishtuka? Ni kwamba swala hilo mimi niliona ni uchimbi. Huwezi kwa kipindi kile ukazungumzia kumrithi Maalim Seif. Maalim Seif sisi ni gwiji, alituahidi kwamba atakuwa na sisi akiwa nje ya serikali, ndani ya serikali, akiwa nje ya chama, na ahadi aliitimiza mpaka amefariki. Sasa unaposema hiyo kitu kama hicho hivi hivi, mimi nasema ni uchimvi, na ndio maana nikamwambia atie full stop, sio koma.
Wasema uchuro huko, wasema uchuro
Uchuro. Basi kwa lugha nyingine Talib anaambia hapa ni uchuro. Suala la kuweza kuhimili hilo, mie nafikiri lote nililetoa mie, afu nikawa na gawagawa, wewe chukua hichi, chukua hichi, hivi. Nimehimili mingi rafiki yangu, mengi. Na hapa juzi kabisa, maana sasa hivi ishakuwa ni trend. Uchaguzi mkuu ukikaribia 2016 wa majaribio, huu 2020, basi mtu wa kwanza siku 10 kabla uchaguzi akamatwe ni Hamad Masoud. Jela nimeshakwambia miaka 3. Uko polisi Madema, mimi ndo ilikuwa bado kumshauri pete tu. Nini sijui pete au tepe. Nilipokuwa mkurugenzi wa haki za binadamu, most of the time nilikuwa Madema. Huyu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Siku moja marehemu kamishna, nilikuwa natoa taarifa asubuhi na jioni, wanasema wanakutafuta sijui hupa hivi hivi hivi. Niliacha kikao bana. Moja kwa moja mpaka Madema. Nikamwambia mimi na Masoud, kila siku mnakuja nyumbani kwangu mnanitafuta, nipo hapa mimi. Maana yake sijui vipi, afandi gani hayupo hivi hivi hivi. Yaani mimi nakwambia ukishakuwa jasiri, na nakwambia tena, chonde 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 na kiongozi Moga atakumalizeni na hamfiki malengo. Sitaki nikupeni hadithi ya nilivyozuia daftari na wenzangu kwa amri ya chama jimbo lao le, lakini muda ni mrefu. Mimi bwana ni mtu naiamini, mvumilivu, mstahamilivu, subira kwangu mie ndio nagawa. Kwa hivyo suala la kuhimili hivi tushazoea, ni sehemu ya maisha yetu. Lakini jingine, ACT wategemea nini? Mimi nina uzoefu katika shughuli za chama. Ukishakuwa na kurugenzi ya organization na chaguzi na mipango kwa miaka 8, sio mchezo. Upende usipende, wewe utakuwa mzoefu tu. Kwa hivyo mimi nasema ACT nikiwa mwenyekiti wategemea yafuatayo. Kwanza, chama ambacho kinawatambua, kinawaheshimu, kinawajali na kuwaenzi viongozi, wanachama na hata wapenzi. Ni muhimu sana katika politics. Mambo mawili usiache: accommodation and recognition. Watu wetu wote waitolea, lakini leo kama anakuja labda pengine hata pengine kusalimia tu unamfokea. Wewe ni kiongozi, mkaribishe hata kama ana tatizo gani. Una pesa utampa, huna utampa japo mashauri.
Kwa hivyo wategemee chama ambacho kitaimarika. Siasa za marehemu Maalim Seif, nasema tena, kukopi si vibaya, ndizo zitakazorudi. Harmony, mtu kupenda hasa kwamba kulikuwa na watu wa Tumbatu wanakuja zao mtendeni tu kwa nauli zao, ikifika jioni hao ya just kuja. Kwa hivyo siasa itakayoendelezwa kwa mashirikiano na wenzangu, nasema tena, nieni mwenye nitakuwa mwenyekiti inshallah, semeni amina. Siasa itakayokuwa hapa, mtu atapenda kufanya siasa, hilo moja. Lakini sisi na wenzangu tunarithi, baba yetu kaondoka, lazima tutunze mirathi. Tena tutunze mirathi iwe ni sadakatun jaria kwa yule aliyotuachia. Kuna siasa za maridhiano, serikali ya kitaifa. Sasa hivi chama chote tumemtuka makamu wa kwanza rais, alhamdulillah he is doing well. Katika mtu ambaye anajua SMZ nje ndani, utandu na ukoko, mtu ambaye anajua serikali ya muungano vizuri, sidhani kwamba hivyo anamshinda yeye makamu wa kwanza rais. Mimi nasema kwa yule dole. Sasa yule yuko serikalini, lazima apate push. Sasa sio ile push huku na pumu, hapana. A constant push kuhakikisha yale ambayo marehemu ametuachia ndio mirathi yanatekelezwa serikalini. Na mimi nakwambieni kitu ambacho ni extremely possible hilo. Shike shike na mwenye nyuma. Mimi nilipokuwa mdogo darasa la 3 mpaka la 7 nilikuwa mwinji. Mimi ukimpiga mbwa wangu na kuja kwenu, na mimi nampiga japo mwanao. Sasa huwezi tu kama mbwa shika shika shike, wewe mkaa hivi ushike huku na hata wewe ikianza kwenda mbio yule mbwa kama yuko nyuma asina anakufuata. Kwa hivyo hivyo nasema tena wategemee na wategemee kabisa. Naamini kabisa kwamba nikishirikiana na wenzangu wapo hao kina Dandash, kila jina kashapewa, Philip Habibu, Dandash, sijui vipi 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 vipi. Nikishirikiana nao hawa magwiji, yale malengo ambao ndio hasa watu wanaingia kwa siasa, na hakika atatimia, na hakika kabisa kabisa atatimia. Na si hivyo tu, jambo jingine ambalo hapa hamjaliona, lakini nitakwambieni, mimi leo hapa nimefuatana na magwiji na mzee Faki huyu, sitataja wote kwa sababu ya time. Huyu ni Mtumbatu 300%. Ananijua utandu na ukoko kwa sababu hawa ndio wenyewe tuko pamoja. Unamuona huyu hapa leo. Ingekuwa mzee Machano yuko hai, sio yuko hai, ni mzima. Tulimwendea sisi akasema mimi nitaka mnipeleke kwa kiari, kwambia hapana. Mzee Machano Hamisi Ali, kama hamumjui ulizeni. Yupo mamangu huyu. Huyu kaja kwa mambo mawili, double purpose. Kwanza kumwakilisha mumewe na salamu zake kwenu nyinyi. Lakini vile vile naye ni mpiganaji. Hawa ndio waliowalea wazee wetu kina mzee Machano. Mama Awena alimlea Maalim Seif. Yeye akasema bwana, kwa hili mwanangu twende. Sasa mpaka mnafika mahali watu kama hawa nakwambia tena. Mzee Juma yule pale. Huyo Bweleo ukisaja zamani ukitaja kafu wauliwa. Atoka Bweleo huyo. Atoka wapi? Kwa hivyo nina watu wazito mimi bwana. Na mzee Khiari huyu ni maalim dua zote ndio za mkutano mkuu, mikutano ya hadhara, yuko wapi Mama Khiari? Yuko wapi Mama Khiari? Kama hayupo ndo atafuta mtu mwingine. Yule pale leo yupo. Sura nyingine mnaziona hizo. Atoka Tumbatu huyo. Tena Tumbatu kule kwenyewe. Kwa hivyo kwa ufupi mzee Saleh Ngwali jamani. Huyo kajitwika yale yote maneno Ngwali. Leo tunaye hapa. Kashaikuwa mkuu wa wilaya huyo na shughuli chungu mzima za serikali. Akasema kwa hili ndugu yangu twende. Kwa hivyo na wazito bwana. Na wazito. Na wazito kwa sababu gani? Wananijua, wananifahamu, wananielewa. Kwa hivyo wategemee chama ambacho kila mtu atapenda kufanya siasa. Wategemee chama ambacho hakuna kulala, wachilia mbali, hakuna kusinzia, wachilia mbali kulala. Hakuna. Unakubali kufanya kazi, tutafanya kazi na wewe. Hutaki, tunakusomea madhambi yako, tunakwambia bwana hapa tupishe. Tufanye kazi kwa sababu malengo ya Zanzibari hayajatimia. Malengo ya Zanzibari hasa, sizungumzii bara saizi. Bara kuna portion yake.
Ni mamlaka kamili, mamlaka na Zanzibar kwa Singapore. We zunguka we, huu ndo urithi Maya katuachia, na hii tukiayo tukatue iwe sadaka tu jaria, itamfaa yeye mpaka siku ya hukumu huko. Ataambiwa bwana, thawabu zako kwa jambo hili, mlango ule pale Firdaus zako, yeye pamoja na sisi na ambao wote wame. Kwa hivyo hilo nasema tena, mlitegemee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuombeni Mungu niwe mwenyekiti, alafu muone kama Zanzibar haitabadilika kisiasa, kwa maana kwamba sasa hivi si uongo chai si hivi hivi, namuita nani bosi, hebu ya sijanywa chai, hebu leta. Sasa si bosi, lakini ile kwamba mimi nafikiri Mwenyezi Mungu atujalie hili na muone, tujalie hili, atujalie uzima, atujalie uhai, tuone siasa za Zanzibar hazitabadilika tena on the positive side, so kubadilika kwamba tukapigana, aisha lillah. 2017 tuna mgogoro wa chama chetu. Nawaambieni, alikuja rafiki yangu mpenzi wa CCM akanambia, bwana, nimekuja. Alikuwa mpaka waziri. Ah, unasemaje? Nimetumwa. Umetumwa? Ah, semaje? Anaambia nimekuja tena, usitoe maskara bwana, maana sasa hivi njaa kali. Anaambia nimetumwa na kubwa, na sikwambii mkubwa gani mpaka utakaporidhia. Ushafahamu? Haya, asemaje? Anaambia bwana, nimeambiwa utake utakacho, utake huna mpaka bwana, sijui milioni 50, 200, sijapia, utake utakacho, na anachotaka wao ni kutoka tu uliko, uko uliko utoke uingie huku, nitake nitakacho. Ehe, una haki mkwambia hivyo? Ehe, nikamwambia kawaambie hivi, Hamadi anasema atakacho ni nchi, tena yenye mamlaka kamili. Ah bwana, useme maskara bwana, hapa unajua hapa hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ambie hivyo hivyo. Kama nikosa nishakosa mengi, mimi wala sijakosa, kwa sababu niko kwenye struggle ya watu. Siku nchi hii ikipata wanachokitaka, alhamdulillah rabbil alamin. Usijielekeze wewe tu kwamba nitapata milioni 100, milioni 3 hivi na hivi. Huyu mjukuu wako, huyu mwanao ambao leo hana mbele hana nyuma. Nikaambia waambie Hamadi asema anataka nini? Nchi. Kaondoka kama hakuja. Sasa that's the time.
Asante.
Salamu alaykum.
Tunakushukuru.